Bwana, watu wa madhabahu, yeye pamoja na wazazi wake na hasa mama yake mzazi ambaye leo hayupo duniani. Sikushangaa sana, ila tu nilishtuka ile kuona kwamba kumbe Mungu akiahidi jambo lazima afanye. Siku moja nikamwambia, unajua una akili sana, una akili, una uwezo wa kuongoza watu, kwa sababu MC Pilipili ni mtu ambaye amesimama na familia yake tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo alikuwa na ule ujasiri tangu mwanzo wa kusimama na kuiongoza familia. Kwa hiyo hata leo anaweza kuiongoza familia ya Mungu.
Safi sana. Okay.
Yeah.
Na kuna maneno mengi sana ya watu kwamba MC amekuja kujaribu, kwa sababu wapo ambao wamejaribu na kama vile hawatumii nguvu zao na hivyo vitu kama hivyo. Wewe una kitu gani cha kuzungumza?
Nguvu zao kwa aje? Yaani nguvu zao kivipi? Sijakuelewa.
Yaani kama vile wanatumia nguvu fulani hivi za ziada na sio nguvu za Mungu.
Mwenye ushahidi wa jambo hili ni nani? Aliseme hadharani ili kona kona zisiwepo. Mwenye ushahidi nani? Mimi ninachojua ya kwamba Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua. Huwezi kwa kawaida kuja kubeba jukumu zito namna hii kama hauna Mungu. Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu hachezewi. Ukiona mtu ameamua kufanya hii kazi, amejitoa. Nikuulize, kuna mapito mangapi magumu? Mimi ndo nimedumu kwenye huduma mpaka unapoona leo. Najua ugumu wa hii huduma. Kuna, yani kwa akili ya kawaida utatamani. Utamani unaacha.
Kama umejiita mwenyewe.
Yaani kama umejiita mwenyewe unaacha. Wanaofungua makanisa wanafungua hadharani. Mbona wanao doubt, wana doubt wakiwa wamejificha? Kama wako na ujasiri na wana uhakika, si watokeze hadharani? Yes.
Tumejipanga kumsupport.
Ndio.
Na tumejipangaje kumsupport MC katika jambo lake hili la?
Tumejipanga kumsapoti, kumtia moyo, kumtia nguvu, kusimama pamoja na yeye. Kama majaribu, tunajua vita yetu sio ya wanadamu, vita yetu ni katika ulimwengu wa giza, wakuu wa anga na kadhalika. Kwa tutamsapoti kwa maombi, tutamsapoti kwa ushauri, tutamsapoti, tutakaa naye, hata kusimama pamoja naye ikibidi katika mikono yetu, tutasimama naye.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu unajua kanisa ni la Mungu na Mungu huwa yeye ndiye ambaye analitengeneza kanisa, na sisi ni watumishi tu katika utumishi huu mkubwa ambao tumekubali ili Mungu aweze kututumia yeye mwenyewe kama apendavyo. Na mimi najua kabisa ya kwamba tunachokifanya hapa kama Love Church, tunataka kujenga ufalme wa Mungu Tanzania kwa kizazi chetu, kwa sehemu yetu ambayo Mungu ametupatia tuweze kufanya hivyo. Kwa hivyo sio sisi ila ni Mungu mwenyewe. Na mimi ninamshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana.
Sawa, wazo la kutengeneza kanisa ya MC Pilipili ulikuwa nalo tangu zamani au imekuja tu kama miujiza, ni ndoto ambazo Mwenyezi Mungu kama kakushushia?
Hapana, ni wito ambao ulikuwepo. Ndio maana umeona ndugu zangu walivyoongea walisema sisi hatushangai, na watu wanaonifahamu vizuri toka miaka mingi nyuma wanasema hatushangai, kwa sababu mimi kabla ya hapa nimekuwa, kama nilivyosema, nimeokoka toka mwaka 1994 na nimekuwepo Dodoma kule, nimekuwa mchungaji wa watoto nikifundisha watoto kwa muda mrefu, baadaye nimekuwa mchungaji wa vijana nikifundisha vijana kwa muda mrefu, na baadaye nikawa mchungaji kwenye moja ya kanisa kule Dodoma na nikafanya kazi hiyo ya Mungu. Lakini pia nimekuwepo kwenye kitu kinaitwa UKWATA kwenye Umoja wa Kristo Wanafunzi Tanzania, ni maisha yangu yote, yani kuanzia niko form 1 mpaka form 6 mpaka chuo cha ualimu nimekuwa kiongozi wa UKWATA nikisimama na kuhubiri na kufundisha. Na mimi ndio maana ukitoa comedy, kitu kingine ambacho nimefanya kwa muda mrefu kwenye maisha yangu ni kuhubiri, isipokuwa sikuwa na posti kila ninapohubiri, kwa sababu nilikuwa na labda muda ulikuwa hujafika, lakini pia unaona kama tutachanganya brand whatever. Lakini Mungu alikuwa anaonekana sana mpaka Burundi. Niliwahi kuitwa kule kwa ajili ya mambo ya comedy, nikaona kanisa moja wamenialika na nikahubiri Burundi. Hata ukiingia YouTube tu ukaandika MC Pilipili mahubiri Burundi, you will see. So ni wito ambao ulikuwepo, ni wito ambao upo, na bado ninaamini kabisa ya kwamba ni Mungu ambaye anataka kusema na watu wake kupitia mimi. Yep.
Sawa.
Okay, MC Pilipili, tumeona mwaka jana ulikuwa unaachia picha tofauti tofauti ukiwa stejini kwa ajili ya kuhubiri, nadhani ilikuwa Iringa kama sikosei. Na ndio picha ambayo iliwashtua watu wengi sana, lakini haukutoa neno lolote. Hivi karibuni ndio umekuja umetangaza kwamba unazindua kanisa lako la Love Church ambalo litaanza ibada saa 8 mpaka saa 12. Kuna maswali mengi sana kwa watu sasa hivi. Mojawapo ya swali ni kwamba kanisa lako limesajiliwa na kuna process lazima usajili kanisa. Wewe mbona imeonekana kama kuchukua muda mfupi kuweza kufanikisha hiyo?
Hapana, kwanza tumefuata taratibu. Kwa hiyo wala mimi baada ya kutoka, ni kweli nilianza, yani ni kama ilianzia sana nilipokuwa katika mkutano wa Injili kule Ruaha. Ndio zile picha nikawa mlimani, nikafanya maombi na ndio ilianzia hapo. Baada ya kurudi wiki iliyofuata nilikuwa na ibada za kwanza nilizianzia nyumbani. Kwa hivyo mimi toka mwaka jana Mwezi wa 5 nilikuwa nafanya ibada karibu kila Jumapili nyumbani kwangu mimi napokaa kule Mbezi Beach. Kwa hiyo tulianzia sebleni kwenye ibada mimi na mke wangu. Tulikuwa sebleni kwenye ibada mimi na mke wangu na mtoto na mdogo wangu mmoja tu Juliana. Jumapili hii, Jumapili iliyofuata tena tulikuwa na ibada. Tuliendelea na ibada hivyo mfululizo mpaka mwezi wa 12. Umeona? Kwa hivyo tulifanya ibada mpaka sebule ikajaa. Sebule ilivyojaa tukaanza kufanyia chini uani. Umeona? Kwa hiyo uani pale mimi nilikuwa nasimama na ubiri, uani tu, watu wanakuja na ubiri, watu wanapokea. Ilivyofika kipindi hichi sasa ndio Mungu sasa kama inaonyesha kutoka sasa. Kwa hiyo sio kama imefika mwezi wa 10 sijui kitu gani inaendelea, imefika mwezi huu ndo nakurupuka pap sasa naanza kanisa. Hapana, nitoka mwaka jana mwezi wa 9, isipokuwa katika maisha hausemi kila kitu, hauambii watu kila kitu, hauambii. Na mimi toka sio nimekuwa matured, lakini toka nimefikia kwenye stage fulani ya maisha nimekuwa sio mtu ambaye una share kila kitu ambacho nakifanya. Kwa hivyo ni vizuri watu wakuja kupokea hivi, lakini wito huu ulikuwepo na wito nimeufanyia kazi kwa muda mrefu na nimeanza kusikia kwa muda mrefu sana kuhusu kufanya kazi ya Mungu, na mpaka hapa nilipofikia taratibu zimefuatwa, kila kitu kiko vizuri.
Tuambie sasa, huduma imeshafunguliwa, malengo rasmi ya kuweza kuipanua huduma yako ni yapi? Kwa sababu huduma nyingi zinafunguliwa lakini mwishowe huwa zinadorora.
Sawa. Kwanza ibada kazi hii ya Mungu ya Love Church, because love is a community of people. Ni watu ambao wanakusanyika pamoja, ambao kwanza wanampenda Mungu na kuonyesha jinsi wanavyompenda Mungu wanaonyesha kwa watu, kwenye kuwapenda watu wa aina zote na especially kuwahudumia watu wengine ambao ni wa chini na vitu vingi kama hivyo. Kwa hivyo ni kuandaa sehemu kubwa ya watu wa namna hiyo. Na kwa jinsi ambavyo tunaanza hapa Dar es Salaam, tutakuwa hapa Dar es Salaam hapa Kebis currently kila siku ya Jumapili kuanzia saa 8. Umeona saa 8 mchana tutakuwa tunafanya hapa, lakini pia tutafanya kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 10. Kwa hivyo tunafanya hivyo kwenye kutengeneza, na baadaye tunatengeneza watu watakaoipenda nchi yao, pia watu watakaoweza kutumikia kwa kutumia upendo kama agizo kuu la Mungu. Kwa hiyo tumeanza Dodoma hapa, tunafuata Dodoma, tunaanza Dar es Salaam, tunaenda Dodoma, tunaenda Bahi. Kwa hivyo ndio maana mtu anasema sasa mbona naanzisha? No, makanisa yawe mengi, yakiwa mengi jamii itasikia. Labda pengine anayeua adhani kama kuua ni dhambi. Lakini zaidi ya yote sisi tunafundisha hii amri kama amri kubwa, pamoja na zile amri 10. Yesu Kristo akasema zile amri 10 Musa alitoa, aliambiwa na Mungu, lakini mimi amri mpya nawapa, mpendane. Hiyo ni amri imetoka kwa Mungu. Tunataka kufundisha jamii. Jamii kubwa ikijua unatakiwa umpende mtu, utomchoma kisu. Jamii ikijua unatakiwa umpende rafiki yako maskini, utamsaidia. Jamii ikijua unatakiwa umpende mama yako, umpende, utomuua na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia maombi na maombezi yatafanyika na Mungu aweze kuingia. Kwa hivyo dini, moja kati ya jambo nyingine kubwa, itatengeneza jamii nzuri ambayo jamii itakuwa ina faida kwenye kuinua jamii yao na nchi kubwa ya Tanzania. Hata tukiendelea kuomba amani, amini kuomba mafanikio, kuomba ndoa, lazima tuwe kwenye nchi iliyo na amani. Yes.
Sawa, MC Pilipili, kuna kitu ambacho kimechanganya kidogo. Kuna baadhi ya waumini kipindi nafika mimi nimekuwa kama mtu wa kwanza hivi. Baada ya wafanyakazi wako, watu ambao unashirikiana nao kufika hapa, waligaiwa baadhi ya t-shirt ambazo za t-shirt nyuma zina kama picha ya ghost, na kama sio picha ya ghost zinakuwa na dola. Kuna baadhi ya watu wakawa wanajaribu kwenda kwa umbali zaidi, labda pengine labda kanisa linahusishana na mambo ya Freemason, mali za kishirikina na nini. Kwamba tupe hiyo tafsiri kwanza. Hizi picha ambazo zinaonekana nyuma la wasanii za watu wanavuja damu, zingine zina dola nini, zina maana gani?
Amna, zile nguo tu. Zile nguo zile nguo tu zile, hazina issue yoyote. Ni mananilie tu. Yaani ni kama hii hapa, unaona hii nguo aliyovaa dada yangu ya CFM. Hii unaona, unaweza ukasema hii jinsi ilivyokaa hii shetani, na ikawa wewe unavyoona ndio inakuwa. Kwa mimi zile naziona nguo tu, ni nguo tu zina mchoro imekaa hivi. Mfano huyu mshikaji anaye nani, unaona bwana kama huyo nani, kama mbuzi si mbuzi analembua. Sasa hiyo shetani hiyo hizo nguo tu, hizo nguo tu, yes. Lakini hapa tunamhubiri Yesu, tunafundisha kuhusu upendo, watu wawe na upendo kwa nchi yao, wawapende wananchi wenzao, waweze kutokea kama maagizo ya Mungu. Yes, na tutengeneze baadaye jamii ambayo itakuwa nzuri, ila pia tuwatengenezee watu ufalme wa Mungu kwa kuwafundisha amri ambayo Yesu aliwaachia kwa kusema amri mpya nawapa, mpendane. Na hapa ndio tunahubiri kuhusu upendo, lakini pia tunatamani Tuweze watu wengi sana hata ambao wako kwenye makosa au kwenye hali ya kutokupendwa hapa wataweza kubadilika, wataweza kubadilishwa kwa kupitia mafundisho. Tutapokea watu waliokata tamaa, tutapokea watu walio kuwa wezi, tutapokea watu ambao hawajiwezi kujitambua, na sisi tutawafundisha mafundisho yatakayowabadilisha na kuwaweka vizuri ili waweze kusimama vyema. Lakini pia tutafundisha kuhusu kuwahurumia wenzao, kuwa na huruma kwa watu ambao hawajiwezi, huruma kwa wagonjwa, huruma kwa wamama, huruma kwa watoto, huruma kwa wazee, huruma kwa watu waliokata tamaa. Kila mtu ajue ya kwamba hutoisubiria serikali kumsaidia mtu asiyejiweza. Kama uko njiani, huyo hapo ni jukumu lako wewe. Umeona, hilo ni jukumu lako wewe, na wewe ndio mkono wa kwanza ama nani ya kwanza ya serikali. Mtu fulani ana shida fulani, wewe umefanikiwa, muinue na mwenzako, vitu kama hivyo.
Okay, MC,
Utaratibu ukoje wa Love Church kwenye swala la mavazi? Tunaona baadhi ya makanisa sasa hivi swala la mavazi kwa upande wa kina dada hawazingatii hivyo. Tunaona wengine wanavaa mpaka vinguo vifupi, wengine wanavaa hata trousers za kubana zinaonyesha mpaka
Za kulalia.
na hapa wapo pia ambao walikuja wamevaa suruali za kubana, wadada
makalio.
Za kulalia zingine.
wamechomekea.
Yeah. Mara nyingi unajua kanisa inatengeneza watu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti, kila mtu ana imani yake, lakini utakapokaa kwenye hiyo sehemu utapata mafundisho, ni mafundisho yatakubadilisha automatically. So sisi kwanza watu wanaovaa hivyo tunawapenda, tukishawapenda wakishafika hapa tutawaambia kwa upendo, bwana usifanye hivi ama hichi hakiko sawa. Tutafundisha kila binadamu kila anachokifanya ndicho amekisikia na akakiamini, kwa sababu Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, lakini Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo aliambiwa hivi, yeye akaamini. Utawaambia sasa hivi unaungana na hii familia ya waaminio, this is what we believe, sisi tunaamini hivyo. Kwa hiyo sisi kanisa letu pamoja na mengine, sisi tuna Utanzania, tuna utamaduni, tuna namna tunatambua nchi yetu, lakini tunatambua utamaduni wetu ya kwamba mtu hawezi akakaa uchi ama akavaa uchi, lakini yule atavaa hivyo tutamvalisha kanga, atakuja hapa tutamwambia na tutamwambia.
Sawa.
Yeah.
Imani za watu wengi sana, hususan kama Tanzania, tumegubikwa na imani kwamba mtu anapoanzisha kanisa labda ni huenda ya kupatia maslahi yake, kwa sababu kuna watu ambao washaanza kufanya na wamefanikiwa. Ukimsikia mtu wa karibu yako au rafiki yako, mtu yote tu ameenda mbali zaidi kusema kwamba MC Pilipili ameanzisha kanisa kwa ajili ya kupata maslahi yake binafsi. What's your comment on that?
Nimeingia kwa sababu ya wito kama nilivyosema. Kwanza ni wito ambao mimi mwenyewe nilisikia moyoni. Pili ni wito, ni maneno ya mama yangu mzazi ambaye aliyazungumza siku ya harusi yangu, akasema nakuagiza mwanangu wewe na mke wako Filomena, Mungu akiwaita mwende mkafanye kazi ya Mungu. Tatu, mama yangu aliniandikia barua, alisema vile. Kwa mara nyingi anayokuambia mzazi ndio ameishi na wewe, ndiye anakujua. Kwa hiyo alinisisitiza, na ndio maana mimi vitu viwili vya msingi vikubwa ambavyo nitavifanya: kuhubiri Injili, watu waweze kupata kuokoka, na watu waweze kujua kuhusu upendo, na wajue kuhusu kumpenda Mungu, na pia watu waweze kupendana wenyewe na kusaidiana, na kuendeleza Love Church ili kutengeneza jamii kubwa sana ya Watanzania ambao wataweza kusaidiana wenyewe bila kumsubiri mtu fulani. Unakuta kuna mtu yupo anajenga nyumba nzuri, lakini anafurahia kumuona maskini yuko pale, ajui lile ni jukumu lake na serikali. Serikali ndio wewe. Ndio tunataka tupate jamii ya namna hiyo. Tupate jamii ambayo mtu atatoka ataenda kumsaidia mtu, kumpa magongo, kumpa nguo, kumpa vitu fulani ambavyo ni vya chini. Hiyo ndio lengo letu. Kwa hivyo sio kweli kwamba eti mimi nimeanza kufanya hivi ili kupiga pesa. Mimi sijawahi kuwa mchungaji toka nizaliwe wa kutengeneza kama hivi, kwamba na kanisa langu. Kwa hiyo sijui, ila mimi nimeshakuwa comedian. Naweza kueleza kwamba kuna namna ambavyo naweza kupata hela. Nimeshakuwa MC. Naweza kueleza kwamba bwana nimeenda sehemu fulani nimelipwa. Ila sijawahi. Kwa hivyo wewe ndio unaniambia kwamba kuna kupiga hela, ila kinachonisikitisha hujafanya uchungaji, umechagua hii wakati hii au hii inapiga hela kuliko uchungaji. Umechanguaje? Ina maana uchungaji mbona miayusho? Sasa mimi nimeona uko fresh.
MC Pilipili,
Umeona, mimi nimeona uko fresh, ndio maana.
MC Pilipili, uwepo leo kwenye uzinduzi wa kanisa lako, uwepo wa watu kama wakina Masanja, wakina Rose Muhando, inakupa picha gani?
Rose Muhando, sure.
Tumeona pia baadhi ya waimbaji wa Injili walikuwepo hapa, labda pengine unaweza ukalizungumzaje kuhusiana na hili?
Hawa ni marafiki, ni ndugu, ni watu ambao tumetoka nao, tuna historia nao ya muda mrefu. Mtu kama Rose Muhando nimetoka naye muda mrefu sana. Kwa hivyo leo hata yeye amekuja aliposikia. Umeona? Hapa hamna hata mtu aliyelipwa.
Yaani wengi wamekuja kwa sababu ya mapenzi ya dhati. Umeona eh? Na kwenye jambo jema, kila unapofanya jambo jema linatoka kwa Mungu. Na kila unapolifanya jambo jema Mungu anainua watu. Yaani kuna mtu unakuta anafanya tu. Ndio maana ukiingia hata kwenye mitandao utagundua peji yangu mimi na peji ya babangu mmoja anaitwa MC Luvanda. Anaposti kila mara, hata yeye anajisikia anafanya tu, ni roho imemvaa kwa sababu hichi ni kitu chema, ni kitu chema. Kwa hivyo unapoona ya kwamba hao wanakusupport unaona ni kitu kizuri. Ndio maana Ambwene Mwasongwe amekuja, Anicet Butati amekuja, Bishop Masanja Mkandamizaji amekuja, dada yetu Rose Mhando pia amekuja. Wote wanakuja, kwaya ya Betheli wamekuja kwa sababu wanaona hili ni jambo jema. Na hiyo ndio jamii tunayotaka kuitengeneza. Hatutaki kutengeneza jamii inayooneana wivu. Tunataka jamii inayosaidiana kwenye mambo mazuri.